Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunaendelea na Mheshimiwa Vuma Augustine Holle. Mheshimiwa Abbas Gulam Tarimba ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi hii nami niweze kuchangia kwenye taarifa hizi mbili ambazo zimewasilishwa bungeni leo. Na awali ya yote, kwanza nipende kumpongeza mwenyekiti wangu wa kamati Mheshimiwa Deus Sangu kwa uwasilishaji mzuri, lakini pia kwa namna ambavyo wanatuongoza kama kamati, bila kusahau ushirikiano mkubwa ambao tunaupata kutoka ofisi ya msajili wa hazina katika kusimamia mashirika ya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaanza kwenye sekta ya utalii. Kwanza nadhani nianze kutoa takwimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka miwili iliyopita mapato ya utalii hapa kwetu Tanzania ilikuwa ni dola bilioni 1.3 kwa mwaka. Lakini tunavyozungumza kwenye kalenda ya mwaka iliyopita, kwa maana ya Januari mpaka Desemba mwaka jana 2023, tumeenda dola bilioni 3.4 USD. Maana hiyo ni zaidi ya trilioni 8 na bilioni 500. Haya mambo hayajajileta au hayajatokea hivi vitu. Ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya kupitia initiative yake ya Royal Tour kwa kutangaza vivutio vya Tanzania kimataifa, na hatimaye tumeweza kupata watalii wengi kiasi hicho. Sasa leo hii tunavyoongea, nchi yetu ni among of the 20 best performing countries kwenye vivutio vya utalii, kwenye utalii duniani. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri na wizara nzima kwa ujumla kwa namna ambavyo wanajipanga na kuongeza utalii Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi jambo moja tu ambalo nataka kujua. Sasa hatujaona fikra za kimapinduzi za kuendeleza matangazo haya, kwa sababu tegemei kwamba kila siku Mheshimiwa Rais ataenda kufanya movie. Hapana. Mheshimiwa Rais ana majukumu mengi, ana kazi nyingi ambazo anazifanya. Lazima sisi kama nyie kama serikali mwanzie hapo alipoishia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba mnapush mbele matangazo ya vivutio vyetu na hatimaye watalii wazidi kusonga mbele, sio kurudi nyuma kwa maana idadi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekutana na kamati na bodi ya utalii Tanzania TTB. Nasema haya kwa sababu hatujaona wao ndio chombo ambacho kimsingi kinapaswa kuwa na mpango mkakati wa kutangaza utalii kwa ujumla kwa Tanzania nzima. Lakini ukiangalia bajeti yao kwanza haitoshi. Sasa lazima serikali iweze kuja na mkakati, itenge bajeti ya kutosha. Na ndio tunasema tunashauri kwenye taarifa yetu kwamba tungeshauri hii bodi ya utalii iwe ni mamlaka ya utalii Tanzania. Vyanzo vyake vya pesa viwepo, wasio vyanzo vyake vya pesa viwepo, wasio wategemea OC kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kufanya matangazo. Tunahitaji kuona TTB ambayo kwa kweli ina nguvu inaenda kufanya negotiation ya matangazo na timu kubwa za mpira na michezo mingine duniani, wana michezo na wasanii wengi duniani, ili kuhakikisha kwamba tunaongeza utalii katika nchi yetu. Bila kufanya hivyo, kwa kweli tutakuwa hatujamtendea haki Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ameonyesha njia, sisi tufuate kwa ajili ya kuongeza mapato yatokana na utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine nataka kuzungumza kuhusu MSD. Na mwenyekiti, hii nchi ni yetu sote. Tunapokaa hapa bungeni, hili ni bunge la Tanzania, tunakubaliana vitu, hebu tujitahidi sasa kufanyia kazi. Bajeti iliyopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikubaliana kwamba tunaweka uwekezaji pale MSD wa bilioni 561. Na hii haikutokea kwa bahati mbaya, ni kwa sababu wabunge wengi kwanza tulipiga kelele tukilalamika kwamba hela nyingi za halmashauri za kununua vifaa tiba ambazo zinaenda MSD, vifaa tiba havifiki kwa wakati. Mnaweza mkatoa leo vifaa ukasubiri mpaka mwaka au miezi 8 vifaa tiba. Majengo yamekamilika, rais katoa pesa, majengo yamekamilika, vifaa tiba hakuna, dawa hakuna. Kwa nini? Kwa sababu MSD, mimi nadhani tungebadilisha jina, sio Medical Store Department, nataka iwe Medical Agency Department. Kwa sababu ina store nini wakati haina hela ya mtaji ya kunani? Wao wamekuwa kama mawakala, ukitaka vifaa tiba unampelekea yeye ndiye anaagiza. Kwa hiyo mambo ya shipping na vitu vingine vinachelewesha mzigo kufika. Tukasema tuwape bilioni 561, tukapitisha kwenye bajeti, lakini as we are speaking now wamepata zero.
Zero kabisa. Kwa maana tatizo liko pale pale. Tunashindwa kuelewa, tumepitisha bilioni 500 kwa ajili ya TANESCO. Very good, kwa ajili ya ile grid imara. Wanaambia wakandarasi, kwa nini hatuwapi hela ya MSD? Wakanunua, wakaagiza vifuatio vya kutosha, dawa za kutosha, ili mtu akasuru akitaka dawa, sisi tumesha Kasulu tukanunua MSD, sio tuwapelekee MSD hela waende kuagiza India. Hapana, it's not fair. Na kila mtu anajua umuhimu wa MSD hapa. Na mimi nataka serikali kwa kweli ije tuambie vizuri kwa nini haijapeleka pesa MSD kwa ajili ya kuweza kuwakomboa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuzungumza kuhusu bodi za mashirika ya umma. Bodi ndizo roho, ndio brain ya shirika, mataasisi ya umma na shirika ya umma. Sasa ubovu wa bodi manake ndio utapelekea ubovu wa taasisi husika. Imefika wakati sisi tunakutana mashirika ya umma kila mara kwenye ratiba zetu. Sasa ifike mahara mchakato wa upatikanaji wa bodi members na wenyeviti wa bodi huo ni mchakato wazi na ambao ni wa kiushindani. Maana wakati mwingine anakuja wajumbe wa bodi, mwenyekiti wa bodi au mkuu wa taasisi, unafikiria huyu kapatikanaje? Inachanganya kidogo. Huo ndio ukweli. Tunaongea kwa uchungu. Anakuja mtu hata uwezo wa kuona taasisi hana. Taasisi haijui. Hata uwezo wa kurespond maswali kwa wajumbe hana. Anashindwa kuona taasisi. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana mchakato wa upatikanaji wa board members na hawa kuwa taasisi huwa competitive, yani huwa shindani. Wako watu ambao wana capacity na uwezo washindane. Alafu tupate watu labda 5, 6, mamlaka iteue, lakini la sivyo tunavyoenda hivyo hatufiki. Kwa sababu bodi ziko bodi ambazo brain zake kwa kweli hazitusaidii, hazitaidii mashirika. Watu wamekaa hawana ubunifu, wao hawana chochote, wanagawana posho, wanagawana podium, basi hakuna kitu cha ajabu ambacho tufanye. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kulikuwa na mswada hapa wa mswada wa sheria ya uwekezaji. Huu ndio mwarobaini wa uzembe uzembe mwingi mashirika ya umma. Sisi tunasimamia mashirika kila siku. Tumepitia ule mswada, kwa bahati mbaya umeondolewa, lakini naiomba serikali ijitahidi sana kama inaenda kufanya mabadiliko gani, lakini tuletee mswada wa uwekezaji Tanzania. Huu mswada ndio utaenda kudili na bodi za wazembe. Huu mswada utaweka uwazi. Huu mswada utaenda kusaidia mashirika. Kwa sababu kwanza chini ya sheria ile kama tukiipitisha, tutaenda kuanzisha mfuko mkuu wa uwekezaji. Huu mfuko mkuu yako mataasisi mengi. Mbali na uzembe ni kwamba yako mashirika ambayo watu wako committed, bodi ziko vizuri, management iko vizuri, ila hawana hela kabisa. Wana mipango mizuri, hawana hela. Hata kupitia mfuko mkuu wa uwekezaji, baki hawa wataenda kupewa kwa mfano kama nani taasisi ya MCL, ile Marine Service Company Limited. Hawa wanayo, kuna potential kubwa. Meli sisi, yani meli zinazote ziko Tanzania sehemu nyingi ziko nyingi. Lakini hawa wana meli kwenye maziwa tu, ila hawajainua kwenda baharini, ila hawana hela za kununua meli kubwa. Kwa ili mfuko likiwepo na uwekezaji, maana wanaweza kupewa pesa, sio kukopeshwa. Ile mfuko ambao ulivyokuwa ni kwamba ofisi ya msajili wa hazina inawekeza, inanunua meli, inawapa MCL, wanailani, hafu inakuwa inapeleka magawio serikalini. Kwa ni muhimu sana kwa kweli tuweze kusema, lakini licha hivyo itatoa nafasi kuokoa mashirika ambayo yako weak, yako mashirika ambayo yako weak, na tusipochukua hatua yanaenda kufa. Na kama asipokufa yataendelea kukaa hivyo hivyo, hayaingizi chochote zaidi ya kutia hasara, kwa sababu yako mengine ambayo hata mishahara wanategemea ruzuku ya serikali, hata mishahara, lakini wana mipango mizuri, wana management nzuri, bodi nzuri, they don't have money. Nani akopa hizi pesa? Benki wakopesheki. Nani ambaye anaweza kuwekeza pale? Lazima ni muhimu sana serikali iende kuharakisha kwa kweli, kama kuna marekebisho ajipange vizuri, atuletee mswada huu bungeni ili uweze kwenda kusaidia mashirika mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni hayo tu, nashukuru sana. Naunga mkono hoja.
Asante sana Augustine Holle.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka.
Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.